Kwa majina ninaitwa Lina Kitosi, ni mkurugenzi msaidizi idara ya Bunge na Siasa. Katika kutekeleza majukumu yangu, nimekuwa nikiratibu masuala ya utatuzi wa migogoro mbalimbali ambayo inajitokeza hapa nchini. Napenda kutumia fursa hii kuungana na wanawake wenzangu wote Tanzania na dunia kwa ujumla katika kusherehekea sikukuu ya wanawake duniani ambayo tumekuwa tukiadhimisha kila mwaka. Tunaposherehekea sikukuu hii katika mwaka huu wa 2024, kauli mbiu yetu ni wekeza kwa wanawake kuhakikisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wanawake wote wa Tanzania, nikianza na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mawaziri wote, makatibu wakuu wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa taasisi, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo mbalimbali ambao ni wanawake, wamepewa fursa hii adhimu ya kuongoza vyombo ambavyo wanaviongoza. Imekuwa ni faraja na furaha kuona uongozi wa mwanamke umekuwa chachu katika kuleta maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla. Basi tunaposherehekea siku yetu katika mwaka huu, nipende kuwakumbusha wanawake wenzangu kuendelea kuwainua na kuwakumbuka wanawake wengine ambao wako chini, wanajitahidi kwa hali na mali kufikia malengo yao katika kulitumikia taifa letu. Niwatakie wanawake wote kusherehekea kwema siku yetu ya wanawake duniani. Tuendelee kukumbuka kauli mbiu yetu ya wekeza kwa wanawake kuhakikisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla.